Hapa nyumbani ambapo Pova yuko na moja kati ya designer ambao wanavalisha wasanii wengi sana hapa nyumbani, especially wasanii wa gospel. Sasa leo Pova ameamua muweke kati, ambapo anaanza kutuambia kuhusiana na uvaaji wa Chris Mziwanda ambao ulizua gumzo siku ya harusi ya Jux, huku yeye akiwa ndio mbunifu wa vazi hilo. Tuanzie maelekezo yakamilike hapa kwanza.
Watu wengi kwa Jux walipendeza siku ile, walipendeza sana. Sisi tulitaka tufanye kitu cha tofauti, umeona. Kwa wazo nilikaa na Mziwanda tukaanza kutafuta idea, tunachora, tutafuta idea, tunachora, tukapata wazo ambalo ndio nitapendeza, lakini mimi ni msanii natakiwa kutrend, na kweli tumefaulu. Kwa ile wazo tulipata mimi na Mziwanda, tukalikalia chini, ile nguo tumeitengeneza sio chini ya wiki 2. Zile sio stone za kuweka sio lace, hapana, ile imesukwa kabisa. Yeah, ndo maana imeweza kutrend vile. Yeah.
Okay. Kwa hiyo idea ulikaa wewe na Chris.
Nikaa mimi na Chris.
Na lengo lilikuwa ni kutrend.
Lengo lilikuwa ni kutrend. Kabisa kabisa. Ingekuwa sio kutrend, tungevaa kawaida tu kama ambavyo watu wamevaa. Na kwa sababu pale kila mtu alitaka kupendeza, ila sio kila mtu alitaka kutrend. Kwa hiyo kutrend kulikuwa na maumivu. Umeona ile mask aliyovaa pale, hata kuona alikuwa haoni vizuri. Huwezi kuamini. Hata kupumua alikuwa hapumui vizuri. Yeah, kwa hiyo tukakubali maumivu ili kitu kiende for the short time, ndio maana kuivaa muda mrefu pia. Yeah.
Sawa. Na tumeona sasa hivi wasanii wengi wamekuwa wakija na hizi shughuli zao za harusi, wasanii wanajitahidi kuvaa na kupendeza. Nianze kwanza na ile suti ya Chris. Gharama yake inaweza kuwa bei gani pale?
Gharama ya kuandaa na gharama ya kumuuzia mteja ni vitu viwili tofauti. Nakwambia ukweli, gharama yake imefika kama 1,100,000. Nakwambia ukweli, wanawake wanaweza kukwambia kwa sababu ndo wanaandaa vitu kama vile. Zile zimesukwa, ni stone fulani zimesukwa. Ile gharama yake inaweza kufika 1,100,000. Sasa ukija kwa mimi kuuza, naweza nikuonyesha message watu ambao wameweka booking, washafika kama wanne. Ile nguo mimi nauza 2 milioni. Umeona? Yeah. Nimepata wateja wengi wanatafuta nchi za nje, nimepata Tanzania, nimepata wateja kama wanne. Wanaitaka wengi wanafika 1.5. Tunakuwa tumalizi biashara. Ila ambao nimewapata kabisa washalipia ni watu wanne. Kwa gharama yake ile ya kuandaa ni 1,100,000, mimi kuuza nauza 2 milioni. Na ni kwa sababu pia nilimwomba mtu wangu ruhusa ya kuuza. Mwanzoni ilikuwa tunatengeneza tuuze ili kitu kibaki tu. Yeah.
Sawa, kwa hiyo ruhusa itoka kwa Chris au?
Chris alivyoruhusu tuuze, nikamwambia sawa, hamna shida.
Kwa hiyo na jina tayari mshaipatia?
Hapana, ile jina hatujaipatia. Ile tumetengeneza tu ni suti ya kawaida, tujaipatia jina kusema ukweli. Yeah.
Sawa, na kiukweli alipendeza na pepo. So kuhusiana na hilo, yeah. Okay. Lakini pia nikaona watu wengi wana comment kuhusiana na maybe madesigner mkiungana mnaweza mkapata vazi moja la taifa. Ya, tuone watoto wa kiume wamevaa hivi, ndo vazi kabisa inajulikana la kitaifa. Kwa upande wako, maoni yako yako vipi? Kwa sababu watu kweli tunahitaji vazi la kimataifa na la kitaifa mena. Na nyie mnajua kudesign, mnaweza kuwavalisha vizuri watu wakapenda.
Nikurudishe nyuma kidogo. Issue ya kuvaa Tanzania, achana kwanza na tena tuseme Afrika, issue ya kuvaa ni ngeni kwetu. Let me be open. Yani mtu kutoa milioni 2 apendeze ni ngeni. Imeanza kipindi cha Jakaya. Nakwambia ukweli. Kipindi cha Mkapa kurudi chini huko watu walikuwa wananunua tu vitu. Umeelewa, ndio ilikuwa gaibu. Kwa sasa hivi hata madesigner ambao tuko nao wengi ni wafanya biashara. Hatujawa na mioyo ya kuingiliana sana kufanya kitu kimoja. Na biashara unaijua ilivyo. Kwa hiyo ukija pia kwenye vazi la taifa mara nyingi sio hizi tunazo design, si stone, si nini, ni kitu ambacho atavaa baba, atavaa mama, atavaa mtoto. Yaani mtu atavutiwa nacho. Kwa hiyo ni ngumu sana. Labda kitu ambacho mimi naweza nikashauri kama mbunifu wa mavazi. Naweza nikashauri kwamba tupewe tu nafasi na serikali. Kila mtu alete design yake ambayo anajua ina make sense. Sawa. Alafu wakae chini wachague kitu kizuri. Ile tukisema tuungane madesigner ni kama wasanii. Kila mtu anakimbizana aweze kupata riziki yake. Umeelewa? Kwa hiyo pia na madesigner wengi pia wako kwenye kujifunza kupitia madesigner ambao kidogo tushainuka. You get a point. Anaona kitu kwako, anamshonea mteja. Hakai na kuwaza kitu kizuri kikaenda kama hivi. Umeelewa? Sijui kama nimekujibu vizuri. Thank you so much.
Unachomaanisha hapa, kwa mfano ikitokea ameambiwa madesigner wakubwa na wadogo wamlete designer zenu kwako Ikisha, do you think utafikiria nini?
Kitenge, wengine wanasema ni mavazi ya Kimasai, wengine nini. Natamani kufahamu wewe utafikiria nini?
Vazi la nini? Vazi la taifa, sawa. Trust me, inabidi lisibebe hata mambo ya kitenge, lisibebe kwa sababu Wakongo wana vitenge. Wachina sasa hivi wanafyatua vitenge. Vazi la taifa linatakiwa libaki kwenye rangi za taifa. Trust me, yani tubaki humo humo. Ila sa design ndio inabidi iwe tofauti. Design anaweza kavaa mtoto kama anavyosema, kavaa kijana, lakini ibaki kwenye rangi zile zile. Umeelewa point yangu, eh? Ukija kwa Masai, watu wana design vitu vya Kimasai. Wamasai wako Kenya pia. Utasemaje vazi la taifa wakati wa Kenya anaweza kufanya? Umeelewa? Tubaki tu kwenye rangi zetu, tu design kitu kikali. That's a point. Yeah.
Sawa. Madizaina wengi wamekuwa wamefanya kazi na wasanii, watu maarufu wa sasa kwenye hizi video zao, watu waoni. Tunaona tu madizaina wachache ni wadogo wadogo wanaokuja wenye majina, wakisha watu wakishapata majina wengi wanawakataa. Kwa nini?
Kama nilivyokuambia mwanzoni, maslahi. Tuongee ukweli. Hamna msanii ambaye atakuja, ni wachache, sio wote. Hamna msanii ambaye atakuja atakulipa the way you deserve. Sawa. Nina harusi labda kwa wiki 30. Siwezi kuwachezea harusi nikapambania mtu ambaye anilipi vizuri, na bado unaweza ukamfanyia kazi vizuri kule kwenye kupromote vizuri pia akakukimbia. You get the point? Sasa swala lake ishaisha. Najua mnajua hizo tabia pia. Kwa hiyo ukija kwenye biashara pia ufanye biashara na mtu yoyote. Mimi naamua mwaka huu nafanya kazi na Chris Mziwanda na Othman. Akija Harmonize kwangu, I deserve payment. Umenielewa? Ukifungua biashara huwezi kubali kila mtu akutangazie biashara. Kila mtu anakuja mpaka mteja akwambia mimi nitakutangazia. Ila kama umekuja umenipa hela, natakiwa nikupe kazi nzuri, kazi ndio itangaze biashara yangu. Umenielewa? Sio sawa, lakini kuonyesha DM za wasanii wengi wanapita humo humo, nitakutangazia, nitakutangazia. Kwa hiyo ukifungua biashara kwamba nafungua ili nitangaziwe, ni tofauti na kampuni. Tunakaa chini, atakayetangaza biashara yetu mwaka huu ni Othman, atakayetangaza biashara yetu mwaka huu ni Chris Mziwanda. Wale ndio watakuja, tutafanya kwa kushirikiana. Akija msanii yoyote, nisiwataje majina, atalipa, atolewe kitu kizuri. That's a point. Otherwise mwezi mzima faida yako utakuwa unaitumia kutangaza. Umeona, inakuja kodi ya ofisi hauna, wewe mwenyewe maisha yako unashindwa kuipeleka. Umeona? Kwa hiyo we deserve payment. Kwa hiyo wakija kwetu sisi tunaambiwa tulipe, sometimes wanakuwa hawawezi kufika, ndio unakuta wanafanya nini, wanakuwa wanashindwa kufanya kazi na sisi. Yeah.
Na unaionaje tasnia ya ubunifu wa mavazi kwa mwaka huu na miaka 2 au mbele inayokuja?
Mimi nashukuru umeniuliza swali ambalo na majibu yake. Nakwambia ukweli, Tanzania tuko mbali sana sasa hivi. Yaani sijui niongee iweze kunielewa. Watu hawaogopi tena kuinvest. Tena naomba nikwambie hichi kitu. Vijana sasa hivi wanajirisk sana kuweka kuinvest hela ili waweze kupata vitu vizuri. Yaani sasa hivi kijana anakuja na harusi yake anakuambia mimi kwenye outfit nimepanga milioni 10, imagine. Umenielewa? Kwenye outfit nimepanga milioni 5, kitu ambacho hakikuwepo. Umenielewa point yangu? Kwa sababu sisi tumekubali kuinvest, kuwa na ofisi nzuri, kuwa na mafundi wazuri. Umeelewa point yangu? Kwa hiyo Tanzania kwenye fashion sasa hivi tuko vizuri sana, yaani sana kiasi cha kwamba miaka 3 kama sio 4 inayokuja serikali itatuamini kutupa hata mikopo, kutupa vikao. Nakwambia hichi kweli, hichi kitu, umenielewa? Na madizaina ambao wanajulikana sasa hivi wanaweza wakafika 10, 15, umenielewa? Nazungumzia wa kiume, lakini miaka inayokuja vitakuwa ni viwanda, sio madizaina tena.